Kila itwapo leo mambo mengi yanaendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Mambo mengi yanaendelea kuangaza katika mambo mbalimbali yanayohusu wanamichezo, viongozi, hali kadhalika pia hata na wadau mbalimbali wa michezo. Nia yako na kiu yako ni kujua ni yapi ambayo yanajiri katika viunga hivyo vya kimichezo. Yamkini unashuhudia mechi zikiwa zinachezwa, pengine pia umekuwa ukiwaona wachezaji mbalimbali pamoja na wanamichezo, lakini hujui kwa undani ni kipi ambacho kinajiri katika viunga hivyo vya michezo. Nikizungumzia vilabu, hali kadhalika hata katika taasisi pamoja na mashirikisho mbalimbali ya kimichezo. Sehemu pekee ya kujua yale yote ambayo yanajiri katika viunga hivyo ni Rich Sports. Cha muhimu na cha kukusihi ni kwamba kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele itakayojitokeza hapo mara baada ya kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu. Ukibonyeza alama ya kengele, basi kwa taarifa zote ambazo zinakwenda kuingia katika Rich Sports, wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata taarifa hizo. Lakini kama tayari umekwisha jiunga nasi, nikupe kongole, kwani umekuwa haupitwi na kile ambacho kinajiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Cha muhimu zaidi cha kuendelea kufanya ili uwe mwanafamilia mkubwa kabisa wa Rich Sports, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo, tutakuwa tunakwenda sambamba kila siku katika mambo mbalimbali ya kimichezo. Ama kwa hakika Rich Sports tunakupa zile zote tamtam za kimichezo na wala hatunaga mbambamba. Sasa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hivi sasa ikiwa haina msemaji, haina afisa habari wala haina CEO kutokana na Senzo Mbatha ambaye alikuwa huyu ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuachia ngazi hiyo, huku katika upande wa afisa habari pamoja na msemaji wake Haji Sunday Manara akiwa amegongwa nyundo ya miaka 2 ya kutojihusisha na masuala yote ya kisoka, huku adhabu yake ya milioni 20 ikiwa tayari imekwisha punguzwa na hivi sasa akiwa na adhabu ya shilingi milioni 10 tu pekee, ikiwa kama vile fidia ama fine kutokana na kosa alilolifanya la kumdhihaki pamoja na kumtishia maisha rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Halikadhalika pia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ikumbukwe kwamba walikwisha achana na afisa habari wake ambaye ni Hassan Bumbuli mara baada ya kutokea kwa mambo ya hapa na pale, ndivyo akafikia makubaliano ya kuachana na afisa habari huyo. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikabaki ikiwa doro, ikiwa haina afisa habari, haina msemaji wala haina mkurugenzi mkuu mtendaji. Hivyo klabu ya Yanga ikiwa imeendelea kuhangaika kuhusiana na swala zima la kumtafuta mkurugenzi mtendaji, afisa habari pamoja na msemaji wa klabu hiyo Dar es Salaam Young Africans. Huku katika swala zima la afisa habari wa klabu hiyo Dar es Salaam Young Africans, kama ilivyokuwa kwa timu ya Simba Sports Club ambayo mara baada ya kuondoka kwa Haji Sunday Manara wakiwa wanamtafuta msemaji na afisa habari wa klabu hiyo, ambapo kwa kipindi kifupi walimtafuta afisa habari ambaye yeye alishikilia nyadhifa hiyo kwa muda mfupi, na mara baada ya hapo wakafanikiwa kumteua Ahmedally ambaye huyu alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha Azam Media, ambaye huyu aliteuliwa rasmi kuwa ni afisa habari kutokana na taaluma yake ya wanahabari. Hivyo Simba wakaona kwamba anaweza akatufaa katika tasnia hiyo ambayo yuko nayo, basi hata tukimleta katika afisa habari ataweza kumechi ipasavyo kutokana na taaluma yake ambayo amekuwa akiitekeleza kila itwapo leo. Na hivi sasa ndivyo inavyodhihirisha juu ya kile ambacho Simba wamekifikiria, na hivi sasa Ahmedally akiwa ndiyo msemaji pamoja na afisa habari wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hivyo hivyo kwa Dar es Salaam Young Africans, wanasema kuiga sio dhambi, kuiga kitu kizuri ambacho kina manufaa sio dhambi, ni jambo zuri kweli kweli. Ndivyo Dar es Salaam Young Africans na wao wakaamua kumtafuta mwanahabari mtangazaji ambaye anaweza akawa ni mmojawapo kati ya watu wenye uweredi juu ya swala zima la wanahabari, na ndipo wakampendekeza Ali Kamwe ambaye huyu pia ni mchambuzi nguli sana katika nchi yetu ya Tanzania, ambaye akiwa anakitumikia chombo cha habari cha Azam Media, ambaye huyu hivi sasa akiwa ndo anaonekana kama msemaji na afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya Haji Sunday Manara kugongwa nyundo ya miaka miwili kutojihusisha na masuala yote ya kisoka. Hivyo wameona sio mbaya wakamtafuta msemaji mwingine pamoja na afisa habari ambaye anaweza kukaimu nafasi hiyo ya Haji Sunday Manara, hali kadhalika kwa Hassan Bumbuli ambaye hivi sasa tayari amekwisha achana na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Mbali na hiyo nafasi ya msemaji pamoja na afisa habari, kumebakiwa na nafasi ya CEO, yani mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Yanga ambao viunga vyao viko pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Hivi sasa katika pirika pirika za kumtafuta CEO zimezuka tetesi mbalimbali kwamba CEO huyo anaweza katokea huko nchini Zambia, mara CEO huyo anaweza katokea hapa hapa Tanzania, mara CEO huyo anaweza katokea huko Uarabuni nchini Misri, hali kadhalika hata katika nchi nyingine za kaskazini mwa bara la Afrika. Sasa yote kwa yote, mara baada ya kuzuka kwa sintofahamu nyingi juu ya kumtafuta na kumfahamu ni nani atakayekuwa CEO mpya wa klabu ya Yanga, hivyo basi Dar es Salaam Young Africans kutoka kwa rais wao Engineer Hersi Said, ambaye huyu amekuwa akihakikisha kila jambo lilokuwa zuri kwa Dar es Salaam Young Africans linakwenda kutimia, linakwenda kutaradadi kama vile ambavyo wanayanga walivyokuwa wakihitaji. Hapo awali alihakikisha kufanya sajili mbalimbali ambazo zitakuwa na tija kwa klabu ya Yanga, akiwa tayari amekwisha msajili Lazarus Kambole ambaye hivi sasa ametolewa kwa mkopo, kumrejesha Bernard Morrison mtoto wa Efue huyu mwenyewe akijiita Efue Morris. Kingine ambacho amekwisha kifanya ni kumtambulisha Gary Bigirman ambaye huyu alimtambulisha mara baada ya wanayanga kumpitisha kuwa ni rais wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Hali kadhalika pia katika mojawapo ya ahadi zake aliahidi kumleta Stephen Aziz Ki. Hivi sasa tayari amekwisha kamilisha swala hilo ambalo limekuwa ni gumzo kwa wanayanga na pia limekuwa ni jambo ambalo limewafurahisha wanayanga mbalimbali na kuweka imani kubwa, imani thabiti kwa Engineer Hersi Said mara baada ya kutekeleza miongoni mwa ahadi zake. Katika kutupa karata zao wakafanikiwa kumkosa Cesar Manzo Kilobi ambaye huyu amekuwa akiwindwa na klabu ya Simba Sports Club, hivi sasa akiwa ametubukia huko nchini China katika kuitumikia timu mojawapo ya huko nchini China. Hivi sasa katika moja ya tetesi zinazozuka kuwa CEO wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye anatafutwa hivi sasa mara baada ya kuwa na mahusiano mazuri na Stephen Aziz Ki ambaye meneja wake mkuu ambaye ni wakala wake pia amekuwa ni mama yake Stephen Aziz Ki, na kama ilivyoonyesha picha za mkataba ambazo Aziz Ki amekuwa akizisaini, pembeni amekuwepo mama yake mzazi. Hivyo mama mzazi huyo wa Stephen Aziz Ki ambaye amekuwa na uweredi mkubwa katika swala zima la mpira wa miguu, nikimaanisha mchezo wa soka, ambaye hivi sasa ni wakala pamoja na meneja wa Stephen Aziz Ki kwa klabu ya Simba Sports Club ambayo hiyo pia ni ina CEO ambaye ni mwanamke ambaye ni Barbara Gonzalez, hivi sasa akiwa ameteuliwa na Caf kuunda ile mojawapo ya kamati katika Caf Champions League pamoja na Caf Confederation Cup, ambapo hivi sasa pamoja na baadhi ya wengine wakiwa wameteuliwa na Caf kukaimu baadhi ya nafasi mbalimbali kutokana na nyadhifa ambazo wako nazo. Hivyo imezuka tetesi kuwa yawezekana na yamkini mama wa Stephen Aziz Ki anaweza akaja akawa ni mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye huyu anaweza akaja akakaimu, na pia kutokana na sifa yake kubwa aliyokuwa nayo inaweza ikaleta mojawapo ushindani kwa Barbara Gonzalez ambaye huyu ni CEO wa klabu ya Simba Sports Club. Na hivyo klabu ya Yanga wamefikiria kwamba inawezekana mama yake na Stephen Aziz Ki, licha ya kuwa ni wakala, kwa sababu limekuwa ni swala moja nadra sana kwa mwanamke kuwa wakala wa mchezaji wa mpira wa miguu. Hivyo hata katika upande wa ukurugenzi mtendaji mkuu anaweza akafaa, anaweza akafiti pia nyadhifa hiyo. Nini kitajiri na nini kitakwenda kutokea kwa mama yake na Stephen Aziz Ki endapo kama atateuliwa kuwa ni mojawapo kati ya watu ambao walitarajiwa kuwa wakurugenzi wakuu watendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Mimi naye hatufahamu, lakini yote kwa yote, Sadia Nasir Rich Sports tuendelee kukufahamisha na kukujuza yale mengi ya kimichezo yanaendelea kujiri katika viunga mbalimbali. Je, mama wa Stephen Aziz Ki anaweza akatoa nafasi hiyo ya kuwa mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hivi sasa imeonekana akiwa na mahusiano makubwa zaidi na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said?
Ni jambo la kusubiri. Cha msingi, kama ndio kwanza unajiunga nasi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kupita na taarifa hizo. Kama tayari umekwisha fanya hivyo, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazak Omari, nifuatilie Instagram kama Abdulrazak_26.